Nitabiri au umechoka?
Tabiri baba.
Wewe njoo hapa. Follow me. Una shida kubwa, hela ikaagi mikononi kwako.
Ni kweli.
Na hata hapa napoongea uko upepo, una nyota ya biashara, lakini kila ukishika pesa inapotea.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Tulia.
Hakika kwa haya yanayoendelea, kwa haya yanayozidi kutokea, hata kama dunia ipo mwishoni, basi imezidisha. Hata kama duniani kumekuwa na giza, basi kwa magiza kama haya yamezidi, yamezidi. Nasema kwamba haya yanayoendelea kwa nabii huyu, haya yanayofanyika kwa nabii huyu, haya ni ushetani yanayofanyika kwa nabii huyu. Yani yanayofanyika kwa nabii huyu ni ushetani, na watu pasipokujua kuwa ni ushetani. Yanayofanyika ni yanawaziba macho. Wengi mna macho lakini hamuoni. Haya ni ushetani yanayofanyika na yanayoendelea kwa nabii huyu, kwa nabii huyu. Siongei tu hivi hivi na kuthibitishia na maandiko kwa lililotokea kwa nabii huyu, kwa nabii huyu. Mungu hayupo katikati ya uovu. Mungu hayupo katikati ya maovu, ya mabaya. Naongea nini hapa? Haya yanayoendelea kwa nabii huyu ni ushetani, kwa kujua ama kwa kutokujua. Kweli ndio maana Yesu alisema mna macho lakini hamuoni. Watakuja wengi, watadanganya wengi, hata wale walio wateule. Mwenye akili atatambua na kuijua hii statement nitakayoitaja hapa, nitakayoisema hapa. Mwenye akili ndiye atakayeelewa nini statement hii imeongea. Naomba jifunze kitu kwa statement hii ninayoiongea. Mtengeneza kileo, mtengeneza kileo, muuza kileo na mnunua kileo, yani mnywaji wa kileo, wote sehemu yao ni moja, motoni. Yani mtengeneza kileo, muuza kileo na mnunua kileo, wote sehemu yao ni moja, wote sehemu yao ni moja. Kama ni motoni, wote wana sehemu yao moja. Yani kuhalalisha ndoa kuvunjika, kuhalalisha kuchora tatu, na we haoni kosa, hamuoni kosa ndoa kuvunjika, hamuoni kosa kuchora tatu, hamuoni kosa kuishi holela holela, hamuoni kosa kuvaa kikahaba, hamuoni kosa. Ni ishara kinachoendelea hapo ni ushetani, na Mungu hayupo katikati ya ushetani, na Mungu hayupo katikati ya ubaya, maovu, hayupo katikati ya maovu. Haya yanayofanyika kwa nabii huyu ni ushetani. Wafanyao yote haya ni machukizo kwa Mungu, ni machukizo kwa Bwana. Wafanyayo haya ni machukizo kwa Bwana, kwa kujua ama kwa kutokujua.